Mpaka mstari wa 17, kisha nitasoma Mithali 17 mstari mmoja wa 10. Kwa hiyo ukiwa huko nyumbani unaweza ukachukua Biblia, basi naposoma na wewe unasoma neno la uzima. Nasoma ile Injili ya Yohana Mtakatifu 8:12, neno la Bwana linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. 17. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mithali. Kwa hiyo weko mbali Mithali ile 17, tasoma mstari mmoja tu wa 10. Neno la Mungu inasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Haleluya makutano. Haleluya makutano. Haleluya watu wa Mungu. Ujumbe wangu jioni ya leo, kimbilia Bwana ili uwe na uzima wa milele. Nikisema kukimbilia ni Kiswahili. Kila mwanadamu aliyo chini ya jua kuna vitu anavikimbilia na vimekaa ndani ya moyo wake. Wengine wamekimbilia dini zao, wengine wamekimbilia waganga. Akifika kwa mganga anaeleza shida zake. Siku nilikuwa nimelala siku ya Jumamosi, akatoa bundi, nikashangaa nalia, yuko kwenye nyumba yangu, anamweleza mganga, maana amemweka kimbilio, amemwekea tumaini, amemfuata sikie maelekezo ya mganga, yamkini yale maelekezo yakamwokoe, yakamtoe kwenye kurogwa. Maana naamini yule bundi akuwa hivi hivi, lazima nimechezewa. Nataka nikuelezee maana ya kukimbilia. Wengine wamekimbilia masamba, anaenda kwenye kaburi na leza lologoko lolage ba msokoro, amekimbilia waliokufa, anadhani kuna msaada hata watoto wake wakawa salama. Lakini jioni ya leo yuko aliye usalama wa mwanadamu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukimkimbilia huyo, kwake uko uzima milele Bwana. Kwa Yesu tunakuwa salama, anaondoa dhambi moyoni, anaondoa hofu Bwana. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Yako matendo makuu ya Mungu Bwana. Ukimkimbilia Yesu tunakuwa salama. Sio waganga unaowakimbilia wewe, wamekupa hata kutembea naye, hii dawa ukachimbie kwenye kona. Yaani wewe ni mloki, umeenda kwa waloki na wewe mloki. Wewe sio kwamba unaenda tu kusaidia, wewe ni mhemba waganga. Pepo siku moja zikikuvaa utashangaa unapiga madunguri kule juu. Yuko Yesu jioni ya leo aweza kukuokoa, akakutoa kwenye roho ya uganga, ukatoka ndugu yangu kwenye roho ya mizimu na masanga. Hatuendei waliokufa, hana msaada juu ya walio hai. Aliyekufa ndugu zangu hana mahusiano na mtu aliye hai. Yuko mwanaume mmoja tu alizikwa, siku ya tatu alishuka akatoka kaburini mwenyewe hai. Hana mwanzo wala mwisho Bwana. Huo ndio usalama wa maisha yako, huo ndio uzima wako, mtu wa misungu. Ukimpokea Yesu jioni leo, aingia ndani ya moyo wako, hataondoa uzinzi ulio nao, hataondoa kiu ya sigara, hataondoa ulevi ulio nao. Mlomalomo kila siku ni kuteta majirani. Umenunua jamvi misungu linaisha kwa ajili ya kuteta watu ana nini? Yaani na huyo hana kitu. Sikiza anakula vichwa vya dagaa vina kuhusu nini? Kazi mbovu unayofanya sio stahili. Unapoteza muda, tunakomboa wakati wenzio. Tuko kwenye wakati wa kukomboa, maana tuko nyakati za majeruhi. Mwana wa Adamu waja ili aje achukue kanisa lake. Heri jioni ya leo umpokee Yesu Bwana awe mwokozi wa maisha yako, utaacha usengenyaji. Mimi nilikuwa mtesi kuzidi wewe, tena nilikuwa sio wa kawaida.
Wewe unajifunza tu. Nampenda Yesu wa Nazareti, amenitoa kwenye utesi. Tulikuwa tukikaa hata masaa haya haya, hakuna cha kudeki wala kupikia chai watoto. Na mtesi naye anatoka huko amejipanga, amebeba mabomu. Hamuelewi ujinga totolo. Nimebaki na dini, hakuna Mungu kote. Mnaendea nini ujinga? Kuteta watu, mauongo, manini, maganji, ndio maisha ulio nayo. Umebaki na dini, kesho naenda unachovya maji, wote wajinga tumefika. Kwanza kuitwa unaitwa na kegegenge, mjinga njoo. Keke oga mjinga. Yoka Yesu, yeye ni mwokozi wako Bwana. Akiingia moyoni, anaweka kengele moyoni. Tunaitwa na Bwana Bwana, tunamfuata aliye hai. Akikaa moyoni mwako uko salama na mwili. Nakwambia hukumu imo ndani ya moyo. Si hatuitwagi na kengele kinki, oga mjinga kinki, uje baadaye. Mnaenda na hawala wote. Tuoge haraka, tukitoka pale gesti, tukitoka hapo kwenye chupa zile ndefu. Yuko Yesu mtu wa misingi, yeye ni mwokozi wako. Alienda msalabani akasema yamekwisha, mwanadamu aokolewe, asilewe tena, asivae hirizi kiunoni, asitembee na makengere, aingie mwenye roho, akae ndani ya moyo wako, akufungua kwa huru Bwana. Hatulogeki kwa Yesu wala hatuchangi machale Bwana, tulisheki negative tukageuka na kuacha mabaya. Yesu mtamu kushinda sigara asali. Akiingia moyoni uko salama. Yaani hayo unafanya marudio, wenzao tulifanyaga mno. Ukienda kusuka nywele au saluni, ye maumbea ya kutosha unapewa na ya kutembea nayo. Hayo ni failures, haya ni feki, mambo ya ujinga. Akiingia Yesu akina kaa vizuri, unaelewa yapo yaendea mengine hayatakiwi. Yesu ni mfalme Bwana. Akiingia ndani anaweka ufahamu wa kimungu. Kwa hata akianza kuteta mtu asema, saa hizi niko na komboa wakati kesi niliachana nao. Mambo ya kijinga hayo. Ukishateta utalipwa nini mshahara? Ale dagale vichwa vya dagaa vinakuhusu nini? Ale mchembe kila siku chooni kimoja. Ule samaki moja mchembe, wote mnaingia chooni mmeshiba tumbo. Nini shida? Ima umbea yako ulionayo, ima uongo ulionayo. Cha kwa Yesu akuponya ondoa uongo. Cha kwa Yesu akuponya ondoa usengenyaji. Yesu akiingia ndani ya moyo, tamaa za dhambi zinaondoka Bwana. Mtu anabadilishwa na kuwa mwingine, anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe baada ya Yesu kukaa ndani, wewe umemvaa na bembea. Ndio tatizo lako. Halafu tunakuhubiri unachukia. Mmoja ananiambia, yaani wewe Mungu unanichukiza sana. Sasa unaposema dini yangu sio yako na utaenda nayo kokote. Acha ambiwe habari za wokovu. Mungu hana dini na hiyo roho, na utaripoti kwa mwenye roho. Leo una ujanja mwingi na kiburi kingi kwa sababu ya pumzi aliyokuachilia. Lakini siku hii mimi nitaenda na furushi yangu na wewe na furushi yako. Alicholeta Yesu ni wokovu kwa mwanadamu. Haleluya. Mkimbilie Yesu upate uzima milele. Wala sio dini ya namna yote. Zote ni dini tu, wala hazina wokovu. Haziwezi kutoka kwenye dhambi. Ndio maana unaenda kwenye dini na kwenye mpungo umeweka matoa. Unaenda kwenye dini kwenye unga, unga wako ule usichukue wajanja, umevunja chungu, umeweka lichungu lile lililovunjwa. Yaani ujinga mnene. Eti unga ili usichukue. Yaani wewe ile mafunuo ya vyungu vilivyovunjika na yule anayechukua unga, mko ufalme huu. Ufalme mmoja huwezi kufitinika. Yaani wewe bado uko kwenye uchawi tu. Ukitaka unga ulindwe, hama ufalme Bwana. Toka kwenye ufalme wa giza, ingia nuruni kwa Yesu. Yesu analinda Bwana. Tuko salama ndani yake Bwana. Tunalinda kushinda wakuu wa dunia. Tunataja jina la Yesu, ulinzi unawekwa, hakuna anayeingia kuchukua unga. Na wewe unategemea madawa kutesa watu, unasaga kitini kimoja hakiishi. Pokea Yesu leo. Ana madawa, yeye akishasaga kitini kimoja anachota anapika tu, hauishaki. Anakomesha ambao hawana Mungu. Yeye ni wakusampua tu wa wenzake, yeye hauishaki. Hata kisukari akinua kilo moja haishaki. Wachawi wanavyofanya. Mchawi tu bure. Acha kutesa watu wa Mungu. Chukua hatua leo. Leta matungo ulio nayo. Leta mafahamu ya kipepo yakachoma moto Bwana. Umgeukie Muumba wako leo, ukaacha kazi babu za uchawi. Yuko Yesu aliye hai, na wewe ule vya kwako, sio kula vya wenzio. Anakula na hivyo vyakula Yaani sasa hivi ndio basi amechanganyikiwa. Yaani mvua baba yenyewe hivi ndio yaani wachawi wale wa kuvuta dawa za kuvuta vitu ndio usiseme. Nunua tu mchele chwa, unashangaa siku mbili tumeisha. Nunua tu unga, yaani anasaga vitini viwili wanakuwa siku ngapi imeisha. Maisha mpaka lini ndugu yangu? Yuko kukuokoa. Ni Yesu atalinda unga. Wenzio tunakula wenyewe na watoto wetu, hakuna wa kuingia. Maana ipo doria ya kimbingu, ukaulizi unaopita ulinzi wa dunia. Kwa Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, ukija kwake utakuwa salama Bwana. Unajua kwa Yesu tuko salama. Sasa wewe jiulize sasa, umekimbilia dini. Mwata una macho yako kwenye mpunga. Na hayo mavyungu. Baadaye mengine uliambiwa na mganga umeweka mlangoni eti anakulinda. Mganga na mchawi ni ufalme mmoja. Na umedanganywa hivyo na yeye umetoa. Maisha hayo mpaka lini? Bwana anateswa tu. Hao watu wako ufalme mmoja. Hao ufalme wa giza. Ingia kwa Yesu leo. Ili kwenye nuru ya uzima. Uwekwe mbali na maonezi. Usiogwe tena Bwana. Kwa Yesu hakuna kurogeka. Hatuzindiki majumba wala kuchimbia vichwa vya mbuzi. Hizo ni supu tu. Tunakunywa supu. Toka kwenye huo ujinga na uongo. Jengere jengere usiku. Anazunguka. Yaani silalagi kabisa. Yaani mganga. Ndio kama Mungu kaka. Ndio nao wakimbilia. Kwenye dini ukienda unaenda kusaliki tu, lakini tumaini uko kwa waganga. Maisha ya mpaka lini ndugu zangu? Wewe umeumbwa na Mungu, unategemea wanadamu wakufa. Pumzi yenyewe ndio nani ya Mungu. Siku moja nilikuwa namshuhudia mganga, anasema yaani na mimi yaani nivamiaga mashetani, nilikuwa sipendi na saliki, nilikuwa na saliki yakanivamia. Unaenda kwa watu waliovamiwa na yeye hakutaka. Mganga mwenyewe atakao okolewa atoka kwenye mavamizi. Yuko Yesu mganga wa waganga, akiingia moyoni mwako hautakuwa na shida, hofu itaondoka Bwana, utaanza kulindwa na yeye, utatembea nuruni mwake. Kwa Yesu tuko salama, roho na mwili Bwana, ndani ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu kuna raha. Mimi nimekaa kwenye dini kama ulivyokaa wewe. Dini unayojua yeye, nilikuwa najivunia nasema hivi, unajua dini yetu ndio kubwa. Yaani toka kwenye huo ujinga. Unajua dini zingine hizi zimeanza ndogo ndogo. Hata tukihubiri sio unaona wanakuwa wachache, sisi tuko wengi. Ni kweli, na ile njia ni pana. Pana huko na huko. Mmeweka milango mingapi? Mnapishana tu. Ile njia ni pana inayoenda uzimani, ni nyembamba, tena imesongwa, wanaoiona ni wachache. Kati ya wachache heri leo uwemo, uingie kwenye njia ya uzima Bwana, ukamwone Muumba wako leo, ukageuza mitazamo uliyo nayo, ukachukua hatua moyoni kuingia kwenye njia iliyo nyembamba. Hivi nadhani Mungu anajivunia wingi wa watu au anajivunia mtu aliyeacha dhambi? Mimi nilivyokuwa kwenye dini nilikuwa najivunia ile dini, tuko wengi. Watu wengine aliokoka kakaangu mmoja. Yeye alikuwa ni askari. Unajua jamani, ukiwa mjinga ni mjinga tu. Sasa alikuwa askari, alikuwa anafanya kazi Tabora. Mimi niko binti mdogo mdogo sasa. Nimeshika kusali mara 50. Nabembea naye. We madini yalitutesa kama wewe. Sikosi nikifumba hivi macho mpaka mara 50 kama wewe. Sasa kakaangu huyo akaokoka Tabora. Alafu alipookoka Mungu akamzuia aache kazi. Amerudi kijijini na mke wake, tunamcheka kama amejinyea. Anapiga makofi sasa. Haleluya, neema ya Bwana yanitosha. Haleluya, neema ya Bwana yanitosha. Pokea Yesu. Sema yani huyu amekuwa mwehu kabisa. Yaani zimetoka zote akili na elimu aliyosomeshwa wote na baba. Amekuwa mjinga. Kumbe walokole hawana akili. Nikimwona utamwona mteme mate. Hayana akili. Unajua wewe unapotuona sisi hatuna akili, ndio mlango wa wokolewa. Tena Mungu akupe wokovu, ufunguliwe ufahamu, utoke ujinga uliopewa na adui. Yuko Mwokozi wa ulimwengu, anaita watu wote njooni mnaolemewa na mizigo, kwake liko pumziko. Bwana atakupumzisha na uzinzi, utapumzika kuloga, unalokupenda usipende, unazini upende usipende, kwa Yesu liko pumziko. Akishaingia ndani ya moyo inatolewa mizigo rohoni, unakuwa mwepesi Bwana, amani na furaha yako inarejea. Tunafurahi ndani ya Yesu Kristo, maana furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Ni kunena tu kwa lugha, hata mkikaa na baba ndani mnacheka tu.
Amani imetawala. Wewe mnakaa kama kituo cha polisi. Yaani ameolewa anatamani nivunje ni mji niwe Msimbe tu. Na Msimbe naye anatamani niolewe tu, hata nizee lolote. Hata nikuta yenye kitambi nayo zeeka zeeka naenda kufa ngaona mimi waseme niliolewa. Yaani ni shida tu bila Yesu. Yaani mimi wanisemage Msimbe siku zote nilipata lolote. Kwa hiyo kisema ni mimi kaka, ibabu lake anaita kaka. Ni maji tu nimwambie nimekuweka hapa kamji. Haicho na yeye aliolewa. Yaani haya yote tunayotaabika nayo hatakusaidia. Yoka yako mbali hai, aingia ndani ya moyo wako, hata kufanya uwe salama Bwana. Hali yoyote uliyo nayo kwa Yesu utasalimika. Ukimkimbilia yeye jioni ya leo, anaondoa fedha na fasaha, anatuheshimisha Bwana. Kwa Yesu tumepata heshima, si kwa wingi wa vitu wala uchache wa vitu. Hata kama huna kigodi unakaa chini, akiingia Yesu moyoni umeshaheshimishwa na mbingu za Baba. Kwake tuko salama Bwana. Kwa Yesu unakuwa salama. Hali yoyote aliyokuweka akiingia moyoni, hata kama na mume wako mnakaa chini, hata kama hujawahi olewa, umeitwa siku nyingi msingi, ukija kwa Yesu heshima inarejeshwa. Dhambi ikiondoka, unajua umeporomoka hivyo soko kwa sababu ya madhambi. Dhambi inamporomosha mtu sifuri. Yaani unaporomoka, umejiporomosha mwenyewe. Dhambi ikiondoka, mwenye anga na mbingu akikujua, anayeamuru mawingu yatembee, akiingia ndani ya moyo wako, uko salama mtu wa misingi, uko salama wako ni kwa Baba wa Roho. Akiingia moyoni uko salama Bwana. Wewe moyoni umeweka mauchawi, nikuroga dingiri dingiri dingiri, mara ukifyodoa hivi macho umeshaloga, maisha yako mpaka ni macho tu yako kwa ajili ya kuroga, macho yenyewe ya Mungu. Alikuwa mama mmoja kule Mbeya, yaani alikuwa akipita hata kama ulikuwa na katoto, akitoa hivi macho aishampiga leo la mtoto. Hivi inaitwaje Kiswahili? Nimeongea kisafu hichi. Inaitwaje? Mimi nakwambia akikodolea hivi macho aishamaliza mtoto. Utashangaa akipita yeye katoto. Ndio naambiwa nenda kwa mganga, si akakufukiza na manini, inaitwaje hivi? Akishafukizwa na mablanketi wanaanza kuchambua chambua eti wapata aliyotupia humo. Ndio maisha ulionayo. Ndio hali unayotembea nayo kwenye dini humo, mlogi peperuka na nyonga usiku na kupa jioni ya leo. Heri ungetubu, leta matunguru yako, leta ufahamu wa ulogi, ufyekwe kwa upanga wa Roho. Macho haya ni ya Mungu, yakatazame yaliyo mema, miguu ya Mungu isiende mabaya, mikono hiyo ni ya Mungu isishike matunguri. Geuka leo jioni ya leo, kimbilia Baba kuokoe, ukawekwa huru baada ya maonesho haya. Ni maonesho ya vifungo. Nilokila kwanza ni shetani, pepo. Ni pepo ndio liogi. Ndio maana akiloga mtu akisengenya anasema sasa pepo za usengenyaji, pigeni makofi huyu leo ametutumikia. Jamani, pepo za hasira, shangilieni leo huyu amefoka na kuchukia mno. Kumbe sio wewe, ni pepo ndani. Yuko mwanaume mmoja tu aliyesuka kuzimu, amenyang'anya funguo, mauti imemezwa, ndani yake tuna uzima, ameondoa mauti. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni mwako ataondoa mauti, ataondoa giza. Yamkini jioni ya leo unaweza kuvunja mji, umeshakata tamaa. Yuko Yesu mwana aliye hai, awezaye kutengeneza ndoa yako ukalala salama Bwana. Akija yule baba kaanza na kucheka, umefurahi maana umepata moyo wa kusamehe. Shinda ubaya kwa wema. Kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Mesoma Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yesu akapaza sauti anasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu anayenifuata hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Jioni ya leo moyo wako ukikubali kumfuata Kristo, yeye ni nuru ya uzima. Kama utamfuata utakaa gizani. Acha kufuata masamba, acha kufuata uchawi, acha kufuata mauzinzi, maasili, mamlomolomo, maumbea yako unayofuata hayo. Ngiji ameoga anaenda kuteka majengo. Maisha yako mpaka lini? Unafuata mabaya tu. Acha kufuata waganga wa kienyeji. Unaenda pale unaanza kuipigia magoti kama Mungu wako. Ndio maana unaishi kwenye giza, hata amani moyoni hamna. Unatembea na mazambi, unafuata mazambi tu. Yuko nuru ya ulimwengu, ukimfuata jioni ya Dhambi inaondoka Bwana, mahitaji yanaondoka, masambo atakuachia. Ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa Yesu Bwana kuna raha. Hata kama unanuna siku hizi, akiingia Yesu, kata kata yote hayo, fyeka fyeka yote hasira, unaanza kusamehe, unashinda ubaya kwa wema. Kwake ndio kuna msamaha, kwake ndio kuna mema, sio wewe hivi ulivyo. Hata kwenye mtaa uko kinyaa, uko keo, mauogi yako haya umebakia na lidini tu. Akienda kwenye dini ukenye umeenda kuroga tu. Maisha hayo mpaka lini? Mwisho wako ni wapi? Yesu amekuja kuokoe, umeng'ang'ania na mafahamu ya kuroga. Wewe ni kupiga tu malera tu kwa watu. Unadhani ndio una akili hapo, kumbe kwa mjinga totolo. Kazi na hali pacha wewe. Yoka Yesu leo hakutoe kwenye roho za uchawi, kwenye nguvu za giza, usiroge tena. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anasema ni nuru ya ulimwengu. Akiingia ndani yako uchawi utaondoka Bwana. Utapiga malela watu, utaiba vyakula vya watu. Afu wanaochukuaga vyakula vya watu mwisho wake ni mbaya tu. Unaweza kukuta amevaa kitenge chenye amekihindua katikati, kilichanika chote amekishona na sindano ya mkono. Ndio maisha ulionayo. Alafu mwisho wake jehanamu. Sipo uache tu uchawi sasa. Una faida gani? Kakwapo kama mama kamoja baka na mapaka kule Mbeya ya kuchukua vyakula vya watu. Kakute sasa. Sasa hivi mpaka chumacho to kuona shida. Kamekuwa kamepigwa na upofu. Unajua madhambi yana mshahara. Yaani unahubiriwa injili kataa mwisho wako mbaya. Hata hapa tu utapata mazao yako. Mwisho wake ni uingie jehanamu milele. Sasa akaona kamekwisha hata sura tu. Kwisha hata kipaka mafuta yako yeye. Kwa ajili ya mauchawi. Mpaka yeye eti kwenda kusakua vitu vya watu. Kule wanaita manini? Magwa. Mnajua misuku wetu. Yaani anakuwa kama paka. Ukileta mpunga, yanakuja anachukua kijanja. Kumbe ameshaenda, yana sura kama lipaka. Huku yako. Hayapo eti. Yapo, mafuno yao ni yale yale. Sasa kale kama mama kenyewe mahindi hakuna kuisha. Ya mwaka juzi hapo, kumbe yanabeba ya wengine. Ndio maisha nilio nayo. Mpaka lini sasa? Hata mimi kipindi siokoka nilima viazi hapa, kulikuwa na viazi. Yaichukua puma sukuma. Wakaniacha tu yanachipua yanachipua. Fukua chini, sisimizi na mizizi. Ndio maisha ulio nayo. Kutesa watu wa Mungu hivyo. Yoka Yesu jioni ya leo. Geuka mtu wa misungu. Pokea Yesu aingie moyoni. Haya manguvu hatakusaidia. Mwisho wako ni jehanamu. Mwisho wako ni pabaya tu. Heri ungatubu leo. Wacha kuiba vitu vya watu. Alafu huyo anayeiba mwenyewe, yani choka mbaya tu. Ni shetani inakulalua, maana ule ufalme na fimbo nchichi. Unapigwa kama hujafanya vizuri. Machawi yana adhabu mbaya, ufalme mbaya ni wa uchawi. Hata kama utatoa mtoto sitofanyeje, mkifarakana huko yanakunyonga mwenyewe. Ndio maisha unayofuata wewe. Mwisho wako ni wapi? Si heri tubu tu. Tena bado maisha ya shida na kubebeshwa mizigo hiyo. Unatoa mtoto pendo usipende huko unalia huko huko. Anapotoa analia mwenyewe. Na siku hiyo nitalia kama sio mimi nisiotoa. Jaribu utalieje? Mwanangu nampenda. Nimesaini kule. Ndio mauchawi yako hayo. Alafu siku ya msiba ndiye anakaa. Huko naelewa siri. Mauchawi yako. Leta matunguli tuchome. Acha kazi mbovu. Paka Yesu. Hawa Bwana ni Mwokozi wako. Akiingia moyoni mwako utakuwa salama Bwana. Kwa Yesu ni utaua na kuridhika. Kwake tunakuwa salama. Hivyo ulivyo hujawa salama. Yaani anatembea na mahukumu. Ndani anaumia. Hata wenye mtandao wa Freemason unaotoa watu anataka hela, hawana amani wala hawalali usiku wote. Na kanaangalia wewe ulitoa, alafu tena yule mtu umemfuga kama msukuru na naga. Yanarudi yale madhambi yanatisha ndani yake, yanaanza kumpa hukumu. Yaani ni yeye mtu wa msungu. Kwa nini usimpokee Yesu jioni? Awe Bwana Mwokozi wako. Yeye anasamehe dhambi zote na kuponya magonjwa yote. Akiingia moyoni mwako, binti utakuwa salama, hautabebeshwa vimimba hivyo. Yaani amepata kamimba, haelewi ta baba yake. Kutana mnadani tu kamimba na makaswende na ukimwi. Amebaki na dini na saligi form 2 kisha shule. Nini wewe? Kichefuchefu. Si tulikuwa nakushuhudia. Kichefuchefu. Unazaa tena kagonjwa. Maisha haya mpaka lini? Na hapo hapo kumbe bibi yake alikuwa hivyo.
Naye kwa anabeba tumimba tu hivyo hivyo, wala hajawahi olewa. Njoo kwa Yesu leo, akiingia moyoni mwako ataondoa laana za mabibi na mababu. Kwa Yesu tunakuwa salama, unatoka kwenye nguvu za giza, kwenye mizimu na mashamba, unakuwa salama Bwana. Unajua kuna manguvu yanayofuatia watu ya mabibi na mababu, ndio yanafuata. Nikutana na dada mmoja ananiambia, yani mimi mchungaji nimeolewa wanaume kiolewa kikaa naye wiki moja ameshachukia mwanaume, anataka mpige na kumng'ata na meno. Pepo zinakuja, anaanza kulia. Anasema nikimkaba hivi, kuna mwanaume atakaa na huyu. Eti mwanaume yupo hivi. Hayo ni mapepo. Ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Njoo kwa Yesu leo uokolewe. Kwa jina la Bwana wa majeshi utafunguliwa, pepo zitakuachia. Hili jina likomesha Bwana, lilishuka kuzimu kunyang'anya funguo kila pepo na majini sinalijua hili jina. Yesu akiingia moyoni unakuwa salama Bwana. Akiingia moyoni uko salama. Ndio maana anajitangaza mwenyewe tena, alipaza sauti anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Sio dini, sio nuru dini. Ndio maana unaenda kwenye dini uko kwenye giza, unaenda kwenye dini msinzi, unaenda kwenye dini muongo, unaenda kwenye dini mvuta bangi na sigara, unaenda kwenye dini una mahawala, kabinti unabebwa na mababa na dini unayo, maisha yako yataenda wapi? Unaenda shule unawaza tu mwanaume, matamaa yamejaa, pepo za uasherati na uzinzi, umebakia na dini tu, lakini maisha ulionayo yote ni ya gizani. Yuko ya nuru ya ulimwengu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia ndani yako binti, ataondoa tamaa za uasherati, tamaa za pesa. Mabinti wamekwisha kwa ajili ya mchina tu, hizi pangusa za 80,000. Yaani akishapewa ile pangusa, kabinti kadogo tu ka form 1 darasa la 7 kameshachanganyikiwa. Mpanguse, nitakufundisha na WhatsApp. Ndio maisha ulionayo. Unadhani umekuwa salama, kumbe hiyo ni danger. Heri uguse transformer ya umeme kuliko hayo vitu uliyogusa. Yuko Yesu leo aweza kusalimisha maisha yako. Akiingia moyoni utakuwa salama Bwana. Kwake tuko salama. Haleluya. Mithali 17:10 anasema jina la Bwana ni ngome imara, waliolikimbilia wanakuwa salama.
Amen.
Tunakuwa salama tunapokimbilia hili jina. Ndoa yako itakuwa salama ukikimbilia hili jina. Umama wako utakuwa salama kama utalikimbilia hili jina. Ubinti wako utakuwa salama ukilikimbilia hili jina linalopita majina yote tuliyopewa wanadamu. Kwa hili jina tuokolewe, sio majina ya waganga, sio majina ya dini, sio majina ya masamba, ni jina Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu. Ukilikimbilia hili jina utakuwa salama Bwana. Kijana, nakwambia usalama wako ni jina la Yesu. Lenyewe ni ngome imara, tunakaa ngomeni mwake, tumezingirwa usiku wa mchana, tunalindwa kushinda kwa dunia hii. Ni Yesu Kristo Mwokozi aliye hai.
Amen.
Sio dini yoyote tunayoijua, sio dini yoyote tunayojivunia.
Amen.
Na dini imekupa mambo ya kutembea nayo. Mimi ile dini ilinipa mpaka maji yanaitwa maji, si matakatifu, si maji gani? Huo ni uongo tu. Maji yote Mungu ametupa, tena alikwisha kuyabariki Mungu. Huo ni uongo, hata unyunyizie maji utalogwa tu, wala sio msaada hayo. Yako Yesu mwana wa Mungu akiingia moyoni, wewe ndio ulinzi, wewe ndio usalama, wala sio hayo maji uliyoweka chumbani. Mimi nilikuwa nanyunyuzia hivi kwenye kitanda pembeni, yaani ujinga mnene, naogwa tu. Yaani yale maelekezo ni uganga tu. Kwani nini? Hata haya mnaenda kwenye makaburi mweke pema, ni sawa tu na masamba tu. Masamba ya sijui aina ya kizungu ni yale yale. Masamba ya mababu yako na yale ni sawa tu. Yuko mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye akiingia moyoni ni ngome imara, anatulinda Bwana. Tuko ngomeni mwake usiku na mchana, tunalindwa na Jehova, tuko salama na Mungu. Kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwake tuko salama. Tukilitaja hili jina, anatokea mwanaume mwenyewe kulithibitisha.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ni hivyo tu, hili jina ni usalama, wala sio dini ulionayo.
Amen.
Unayo dini hujawa salama, bado unaishi na dhambi, bado unaishi na jehanamu. Hata hivi nahubiri ndani yako imejaa hukumu. Leo yenyewe umeteta mno, na saa hizi jua linawaka, Kwa sababu mvua haipo hata shambani wendi, kazi yako ni utesi na mauongo, ndio kazi ulionayo. Nyingine ulionayo ni kutafuta waume za watu, kutuma mameseji, sijakuona siku ngapi, langalange imeingia ya njaa. Maisha na matumaini yako ni kusanya watu ili ujiuze kama nyanya zilizooza. Heri uje kwa Yesu leo, utoke kwenye ujinga huo, usijitembeze kama nyanya. Yuko Mwokozi wako jioni leo, awezaye kukuokoa ukawa salama. Bwana. Wanadamu wanajitembeza kama nyanya. Haya mapaja anayaacha wazi hivi, ili atakapotembea afanyage hivi, awanywe na ndani hajavaa kitu, angalau tu wamwangalie. Wadadala wanageuka, wamesweti, unawachuma huku wamesweti mchana wote, najua wanabeba wengine wanene, kifua anafanya wewe umebaki uchuma, anaenda kwa dada, angalau dada aseme dada, naomba namba yako ya simu. Ndio maisha ulionayo. Na anafanya hivyo makali, amevaa kaumu, kwa hiyo akifanya hivi tight inaonekana. Ndio maisha ulionayo. Unasugua makeke ukajitembeza hivi, na dini nayo haikuokoi. Wewe unayofanya kinyume na Mungu, wewe ni kwamba uko kwenye likizo wewe unajitembeza kama nyani, utaponeje? Makaswende na makaukimwi, na utakufa kabla wakati wako, na tena mtakwenda. Ndio maisha ulionayo, hujaokolewa. Yaani pepo zimeshaanza uasherati na uzinzi, ndio maisha ulionayo. Hata kama na mume ndani haliziki. Yaani wewe uko kama lifisi. Mwanaume anaswaga huko na yeye anaswaga huko. Yaani mkutane makaswende makaswende wote jioni. Ndio maisha ulionayo. Mavisasi tu. Sina yeye naye. Na mimi ngoja nisemeshe na yeyote. Na nani lako lile. Unatafuta haya mangoma laini laini ya kulalia ili akifanya hivyo atikisa tano. Ndio maisha yako ulionayo. Mpaka lini haya maisha yasiyofaa? Maisha ya mbwa. Wakati wewe umeumbwa na Mungu, unajifananisha na mbwa. Kwanza hata mbwa ana akili kuliko wewe. Maana mwingine hata anaenda hivyo na mume, anaenda kujichanganya, anatafuta hivyo kujitembeza, anatikisa makalio huku kamimba kameingia. Hapa haelewi. Anachanganya changanya madamu haelewi ikale katoto kanani. Atatafuta nipakazie naye. Wewe ndio uliyenipa. Anaangalia mwenye hali nzuri nzuri. Mpakazie yupi huyu? Hata sio mtoto wake. Na bado anakaa mimba, bado anaswapuka tu na wanaume. Jamani, mbona aibu? Unajua mimi zamani nilijua mtu akishakuwa na mimba au ananyonyesha hawezi kuwa mzinzi. Analea mtoto tena. Hata kuku ana akili kuliko wewe. Kama kumkuta kuku ameatamia tena anaenda kwa hicho kwa che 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 che. Jichoko likija sema toka. Nimeatamia mitoka nina mimba. Nataka nipate mwana wanangu. Toka. Wewe huna akili, kuku amekuzidi. Hata kuku akitotoa na tutoto. Hawazi wanaume. Wewe unanyonyesha maziwa yenyewe unachemsha tena unawaza nakatikise tena. Hivi maisha ya mpaka lini? Yaani takuku amekushinda akili, hata mbwa umepitiliza mwanadamu. Heri ungetubu leo. Heri ungegeuka leo. Mimi siku moja nikutana na mama mmoja eti ameenda kuolewa, ana mimba ukijifungua. Mimi nilikuwa mara kwanza nikamshangaa. Wewe, anasema kwani huyu ni mume wangu mama Ngonela? Mimi mume wangu nimeachana naye, nimekuja kuolewa, ila mimba hii nimetoka nayo huko. Mpaka nikuja kumwambia baba, nikasema baba, eti wanaolewa na mimba kubwa. Yaani mwanaume na yenyewe majinga. Yaani nikasema haya mapambafu kabisa. Yaani madhambi yamezidi. Zamani nilikuwa sijui nitoka na kuwa. Yaani jua anayenyonyesha na mwenye mimba hakuna kuolewa kutafuta mwanaume huko. Wewe ukoje? Hata mbwa ana akili kuliko mwanadamu. Kuku ana akili. Hata hapo nyumbani muone kuku moja ameatamia, likaja lijogoo. Chiki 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 chiki. Anakataa. Toka lijogoo inafuata, lijogoo ili pumbavu. Nileteni ni mti. Unafuatilia mwenzio anatamia. Piga hiyo lijogoo likakimbia. Nikasema kuku na akili wewe. Umeatamia unataka kupata katoto. Wewe ukaje mwanadamu tu wa misumbi. Umepitiliza. Tubu leo, geuka. Pokea Yesu moyoni. Ewe Bwana na Mwokozi wako. Yeye ni uzima maisha yako Bwana. Kwa Yesu tuna heshima, tunakuwa na mume mmoja tu na mke mmoja Bwana. Tunaitana my love na ihone. Hakuna mwingine tena. Mimi nikitembea kwa njia naona wote hawanifai. Wote. Mzuri ni mmoja tu aliyenipa Bwana. Rafiki yangu my love, nampenda mmoja tu. Sio kama uko kama ni ukiona hela zake. Kaka, kama tamaa yako. Hela tu akitoa mfukoni. Jen, umeniona hapa? Yaani mama uzizi wako.
Hela sio zako, acha umalaya. Ni moja Misungwi tumeenda na baba. Tena nimeenda mwenyewe na mume wangu. Nafika pale, tumlipe hela yake, amenifumia vitambaa. Baba anatoa hela, ameshangaikia kuona hela. Anasogelea mume na mimi nipo. Nikasema hizi pepo zaje? Yaani amechanganyikiwa. Hayo maisha ndugu yangu mpaka lini? Umebaki na dini tu. Wewe ukiona hela tu nikawa umeona Mungu unajitupia hapo popote. Haya maisha mpaka lini mtu wa Misungwi? Yuko Yesu aliyesuluhisha maisha yako. Yeye amebeba uzima wala hana mwili. Akiingia ndani yako utaona kurizika ni faida. Maisha Mungu aliyokupa leo tunarizika. Kwa Yesu tunarizika. Kwa Yesu tuna utoshelevu. Wewe ulivyo utoshelevu huna. Maana unataka kukusanya yawe ta saba unane matano mwanamke mmoja. Tena anasema eti ameolewa. Mpaka lini wewe lipwa? Mpaka lini? Hata usaizi maugomvi kwenye miji. Mwanaume mara amekuta message ametumia na hawala alafu anaita ameandika mjomba. Mjomba mnaongea mambo ya mapenzi. Malaya wako huu. Mjomba wa Maswa. Sijui na dada wa mauongo tu, hamna cha dada wa nini. Akisoma message haiendani. Si mauzizi yako ndio nani? Njoo kwa Yesu leo, hakokoa wako huru. Ondoli na uzinzi, utarizika na mume uliye naye. Kwa Yesu kuna utoshelevu Bwana. Tena akiingia Yesu anaondoa tamaa Bwana. Huyo tunanena kwa lugha tu, tamaa zishakwisha msalabani.
Amen.
Simama kwa miguu yako tukaombe. Naamini Bwana amesema nawe jioni ya leo.
Amen.
Kimbilie Yesu mtu wa Misungwi.